Bwana Yesu asifiwe, wandugu wote wapendwa mnaotuangalia kutoka chaneli yetu ya Tunda la Wokovu katika kipindi chetu cha Jumatano yetu. Hii ni Jumatano yetu, kipindi ambacho kimepata kibali cha kuweza kuwaleteni mafunuo, mafundisho, nabii na mafunuo ya ulimwengu wa roho, yale ambaye Bwana anataka watoto wake kujua. Nikusalimu wewe uliokuwa Rwanda, nikusalimu wewe uliokuwa Uganda, nikusalimu wewe uliokuwa Kongo, nikusalimu wewe uliokuwa Tanzania, Kenya, East Africa nzima, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Anaongea hapa si mwingine ni mimi Joel Rashidi kutoka hapa kwetu Australia. Nashukuru Mungu hapa kwetu tungali sawa, tunashukuru Mungu kwa hilo. Lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole na Mungu atatenda. Sasa niwashukuru tena wandugu wote wa Rwanda, wa Congo, Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa kwa kuweza kutusupport. The way mnavyotuangalia ndio the way inavyotupatia support. Ni support, na hata hivyo nina imani ya kwamba kuna vitu ambavyo mnavipata ambavyo vinaweza ama vina uwezo kabisa ama vilishawahi kubadilisha mtu mmoja ama watu watatu watano au zaidi yao, kulingana na mafundisho, kulingana na bidii zetu tunazozileta hapa katika juma Tunda la Wokovu, channel yetu ya Tunda la Wokovu na kipindi chetu cha Jumatano yetu. Nina imani ya kwamba wengi wanafarijika, wengi wanapona, wengi wanaguswa na kugeuka katika njia zao. Basi Mungu ainuliwe kwa hilo, na mshukuru Yesu Kristo tena kwa hilo. Na amani ya Yesu Kristo ipate kuwa na ninyi na mpate kuzidi kuendelea. Basi support yenu kubwa, tuombe hela, tuombe chochote, ni lile hali tu unapoona video imetoka, sambazia wengine, patuma linki kwa wengine, ili watu wengine wapate kuangalia kile ambacho Bwana anataka sisi kukijua. Usikae tu wewe mwenyewe kujua, alafu mwingine anabaki anahangaika kwa kile ambacho wewe ulishakijua. Mtumie link, mwambie asikilize mafunuo ya Yesu Kristo. Tunataka kujua hivyo. Basi acha twende kwa somo letu. Somo letu la leo ni je, malaika anaweza kuzaa? Je, malaika anaweza kuzaa watoto? Ama malaika anaweza akaoa na kuzaa watoto na mwanadamu? Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Watu wengi wanaambiliwa ya kwamba yanawezekana, ya kwamba yanawezekana. Lakini mimi niseme ukweli, nimepata neema ambayo ya kipekee. Siku moja nilitembelewa na malaika wa Bwana. Nilipotembelewa na malaika wa Bwana kutoka mbinguni, nikaona na mimi niulize hiyo swali kwake. Nikaona na mimi nimuulize hiyo swali. Kwa maana sometimes tunakwenda yes, sometimes tunakwenda no. Mkono wa kulia huyu anafundisha ndio walitoka mbinguni wakalala na wanawake. Mkono wa kushoto huyu anasema no, hawakulala na wanawake, walitoka mbinguni hawakulala. Yani tuko katika hali ya sintofahamu kama wa malaika waweza kuzaa. Tuko katika hali ya kutokuelewa, waweza kuoa malaika, waweza kuzaa malaika na wanawake na kuwaona na kuwatamani na kuzaa na kufanya nao mapenzi na watu. Lakini maswali yote yamekuja wapi? Maswali haya yote ambayo nakwambia hapa yametoka katika kitabu cha Mwanzo sura 6. Basi tutasoma Mwanzo sura 6 mstari wake wa kwanza hadi wa 8, tuone ilikuwaje. Alafu tutaangalia vile malaika wa Bwana alivyoniambia juu ya kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Sasa tunaingia katika mafunuo yetu. Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 8 anasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona au binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Na nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na nyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Tumejua na tumesikia jinsi gani Biblia inavyotuambia. Imetuambia wana wa Mungu wakaingia kwa binti za wanadamu, na hapo ndo kumeanza changamoto, yani uongo wakaanzia hapo. Lakini kabla tujaingia kwenye mafundisho ambayo nimefundishwa na huyo malaika, nataka kwanza nikuambie kwamba Mungu akasema miaka ya wanadamu itakuwa 120. Hiyo miaka 120 sio miaka ya ile ambayo Mungu amekupatia wewe kuishi, hapana. Bali hiyo miaka 120 ni miaka ambayo Mungu aliweka Nuhu apate kuwahubiri watu wake kwa muda wa miaka 120, ili wale watakaosikia kengele ya Nuhu wapate kukubali injili na kuokoka. Lakini baada ya hiyo miaka 120 dunia itaangamia. Sasa Nuhu akahubiri miaka 120 na watu wakakataa kumwabudu, kumkumbuka Mungu na kumrudia Mungu. Ilipoenea miaka 120, Nuhu akaingia katika safina, na mvua iliponyesha watu waasi wakafanya nini? Wakaenda na maji wakafa. Sasa nilipokutana na huyo malaika wa Bwana aliponitembelea, nilikuwa na hili swali kusema nataka nijue, je, kweli malaika anaweza kazaa na mwanadamu na mwanadamu akapata akabeba mimba? Ndio swali ambalo nilimuuliza. Na labda wewe ulikuwa na hilo swali. Acha tushuke na jinsi malaika alivyosema. Akasema hivi, hapa duniani ni uongo. Yaani ile hali ya kusema malaika anaweza akazaa na mwanamke kulingana hicho kitabu. Maana wengi wanasema kulingana hicho kitabu ambacho natoka kusoma hapo. Nataka ujue hicho kitabu sasa. Kulingana na ile masemo watu wanasema ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 6, hawa malaika walishuka wakaja wakazaa watu samani. Watu wakubwa wakaja wakazaa watu hivi. Malaika akasema hapa malaika kuzaa na mwanadamu ni uongo, bali wanaofundisha mafundisho hayo ni mashetani, yani maajenti wa mashetani, maajenti wa mapepo, wanapewa elimu hiyo ya mashetani kugeuza Biblia vile ambavyo Biblia haijasema. Akasema mashetani wanafundisha hayo, lakini kusema ukweli sio hivyo. Sio hivyo kusema malaika alizaa na mwanamke hapa duniani. Akaniambia basi kwa sababu tumeona ni wana wa Mungu ndio waliochukua binti za wanadamu, sasa hatutaangalia popote. Akasema basi tuangalie, tutafute wana wa Mungu ni wanani. Wana wa Mungu akanibeba katika kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapatie mafunuo kwa sababu Kama atufunuliwe na Mungu, tutaweza tukajiongoza na kukaa katika maerere, alafu tukabaki katika hizo hali za tabia za asili, na Mungu ameshaondoka kabisa. Ameletea kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 7. Ayubu. Oh, nishaenda mbali jamani. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 7 anasema hivi: ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka huko na huko, kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko, huko na huko humo. Malaika kaniambia. Sasa tuangalie hapo. Hiyo ndio swali ya Shetani, ya Mungu kwa wana, kwa Shetani. Wana wa Mungu walikwenda wamwabudu Mungu. Shetani akaenda nao. Twende katika kitabu cha Ufunuo tuone, maana kama ni wana wa Mungu, malaika ni wana wa Mungu. Yaani kuabudu huku ni kule mbinguni. Na Biblia inatuambia Shetani alipopigwa na mahali pao akufanya nini? Hapakuonekana. Acha kwanza tuangalie Ufunuo 12, alafu nitakuja kukwambia kwamba mafundisho ya kusema ya kwamba wanamalaika walizaa na wanawake ni uongo, tena uongo mkubwa. Hawajawahi kuzaa, ila tutakwenda kuelewa kwa nini Biblia inasema hivi. Biblia hapa inasema hivi, Ufunuo 12 mstari wake wa 7 na kushuka inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, wala nao hawakushinda na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yaani shetani alipofukuzwa na malaika zake hapa duniani, alifukuzwa na mahali pake pa kuingilia, pa kukaa, hapakuonekana mbinguni. Tukisema malaika walishuka wakazaa, malaika ni wana wa Mungu ambao walishuka wakawachukua wanadamu na kuzaa nao, ni uongo. Tukisema au wanadamu au wana wa Mungu walipokwenda kukutanika na kwenda kuabudu Mungu eti ni malaika, ni uongo. Maana kama ni malaika wanaabudu, hawaabudu Mungu hapa duniani, wanaabudu Mungu mbinguni. Wakija hapa duniani wanakuja kufanya kazi maalumu ili sisi tupate kumwabudu Mungu kupitia zile jumbe wanazotuletea. Kama wana wa Mungu walikutanika na shetani akaenda nao, ina maana hawakuwa malaika bali walikuwa ni wanadamu. Malaika akasema hivi, sitaenda mbali, nataka nikwambie mafunuo ya malaika ambaye amelikuwa ananifundisha. Akasema hivi, wana wa Mungu wapo katika kitabu cha nani? Cha Ayubu. Tulisoma kitabu cha Ayubu hapa. Hata tena tukiangalie kidogo. 6:7 anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujizurisha kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Shetani akanjibu. Ina maana hawa wana wa Mungu hawakuwa hapa, hawakuwa mbinguni. No, walikuwa mtu anazunguka zunguka tu, akaja akakutana wana wa Mungu anakwenda kumwabudu Mungu, ambao shetani akajiunga na Mungu akamfunua shetani. Basi acha kwanza tuangalie huyu Mungu akasema hivi, malaika akasema hivi, wana wa Mungu wapo, sio malaika, bali wale wanaomtumikia Mungu ambao walikwenda kuabudu Mungu. Shetani hawezi kuabudu Mungu. Akasema shetani hawezi jificha kwa malaika, na mahali pale neno la kweli lahubiriwa, shetani ufunuliwa. Mahali pale ambako neno la kweli shetani ufunuliwa. Neno ni nani? Tunaenda katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza, tuone huyo neno kama huyu malaika ametuambia vizuri. Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza inasema hivi, na mstari wa kwanza ama wa pili. Akasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tunaishia hapo. Mahali ambako Mungu anahubiriwa ya kweli, Mungu anafunua shetani. Wale waliokwenda kumwabudu Ayubu na nani, wakati katika kitabu cha Ayubu, waliokwenda kujizurisha mbele za Mungu walikuwa ni wanadamu ambao wanasali mahali patakatifu. Shetani akafunuliwa. Mungu akamuuliza ile swali ambayo ni neno, watoka wapi? Lakini acha tuangalie malaika anasema nini. Malaika akasema, wana wa Mungu wapo, sio malaika, bali wale wanaomtumikia Mungu ambao walikwenda kuabudu Mungu. Shetani hawezi jificha kwa malaika, na mahali pale neno la kweli lahubiriwa, shetani ufunuliwa. Sasa acha sasa tuangalie hapa Yakobo, asamani, acha kwanza tuangalie Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 12, tuone wana wa Mungu. Tuone wanani? Wana wa Mungu. 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uweza ama uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Waliaminio jina lake. 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bali kwa Mungu. Wale waliomwamini Kristo, wale waliomwamini Mungu ndio wana wa Mungu. Wale waliomwamini Kristo ndio wana wa Mungu. Akaja hapa akaleta andiko lingine hapa, Yohana wa kwanza sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3. Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza tutaanzia hapo, na tena tutasoma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 9 hadi 10. Tuangalie mstari wa kwanza, anasema: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa au kumtambua yeye. Wana wa Mungu, sio malaika, ambao wengi walifundisha ya kwamba wa malaika wakashuka wakachukua binti wakazaa nao, na kuambia ni uongo. Malaika hakufanya hivyo. No, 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 no. Tunashuka tena na maandiko. Sura yake mstari ya Yohana wa mstari wa 9 na akasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala uwezi kutokana na Mungu. Samani, Mstari wake wa 10, mstari wa 10 akasema, katika ili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda nduguye ama ndugu yake. Unaona, akasema wana wa Mungu ambao natoka kusoma katika Mwanzo 6 ni wale wanadamu ambao walimwabudu Mungu na mwaminifu wote. Ayubu alikuwa mwaminifu. Ayubu alikuwa nani? Mwaminifu. Malaika akasema, malaika siyo watoto wa Mungu. Nikashangaa, malaika akasema ya kwamba wao sio watoto wa Mungu, bali wao ni watumishi wa Mungu. Sasa kama ni malaika, malaika ni watumishi wa Mungu, si watoto wa Mungu. Mwanzo tayari inakuja kutambia kwamba Mwanzo 6 inakuja kutambia kwamba wale wana wa Mungu waliochukua binti za wanadamu walikuwa ni wanadamu wale wale ambao walianguka kulingana na tamaa za ulimwengu wao wenyewe. Akasema sasa tumeona wana wa Mungu ni wanadamu ambao walipokea matendo ya shetani, ukawa ni umalaya katika Mwanzo sura ya 6. Biblia inaposema umalaya, yani kuchukua matabia zote zisizotokana na wewe, kuanza kufanya matendo ya ngono, kuanza kufanya matendo ya dhambi kutokana na shetani. Yani wanadamu waliokuwa wanajua wakakataa Mungu, wakaanza kupokea matendo ya kishetani, wakaasi Mungu, dhambi zikaendelea kwa wingi vile wanavyokuwa wanazahana. Sasa akasema na kila aliyezaliwa na kila mtu aliyezaliwa wakati huo alizaliwa akiwa mtu mkubwa, yaani mwenye kutenda dhambi kama baba yao. Nani? Shetani. Maana walianza kuiga matendo ya kishetani. Akasema hivi, machafuko yakaongezeka, Mungu akaona, Mungu akaamua dunia machafuko yakaongezeka, Mungu akaamua dunia, akasamani, Mungu akaua ama hakaribu dunia. Kwa nini Biblia inasema nafsi katika kiyama? Malaika ananiambia nafsi katika kiyama haiowi wala kuolewa, haiowi wala kuolewa, kwa sababu wao watakuwa kama malaika. Akanibeba katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wake wa 30. Mathayo 22:30 akasema hivi. 22:30 anatuambia hivi. 30, natafuta 30 hapa, anatuambia hivi: kwa maana, hata kwanza tuangalie, hata tuanze nyuma kidogo. Vivyo hivyo na tuanze wa pili, tuanze mstari wa 25. Mathayo 22:25. Hata tuanze Mathayo 22 mstari wake wa 23. Anasema hivi: siku ile Masadukayo, watu wasemayo ya kwamba hakuna kiyama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amowe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Masadukayo, tuko kayo, waandishi, Mafarisayo. Wakati Yesu kuja, najua kama sidanganyiki, ulikuwa dini tano. Sasa katika hizo dini tano, hawa Masadukayo walikuwa hawaamini kuhusu ufufuo. Walijua ukifa tu unakufa na lako limeishia hapo, Kwa hiyo kula mali ungali nzima, ponda mfupa ungali na meno. Ishi unavyotaka. Kuna kanisa hapa duniani, ukisikia historia za kanisa unasema hawa ni majambazi hao. Sasa hawa wakamwendea Yesu Kristo, Masadukayo, tuambie kulingana na vile Musa alivyosema. Musa alituambia hivi, mtu akioa mke na huyo mtu akafa na yule mke alikuwa bado hajazaa mtoto, katika jamaa ama familia ya yule aliyekufa mwanamume, kutatwaliwa mwanamume mwingine atakayekwenda kukaa na yule mwanamke ili awe anaendeleza uzao wa yule ndugu yao aliyekufa. Sasa wakaniletea scenario ambayo ndo hii hapa. Scenario ya kwanza akasema, basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akawaachia nduguye mke wake, na yeye alipokufa kaona sina mzao, akasema ndugu fulani chukua mke. Akachukua yule mwanamke ili afanye nini? Ili aweze kumzalia mtoto. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Yule mwanamke akafa naye. Unaona hapo, wanamwendea Yesu Kristo. Wa kwanza alioa mke, akasema akafa, akachukua wa pili ili anzalie yule aliyekufa, akafa, akaacha bila kuacha mtoto. Wote saba wakapita, wanaume wote saba wakapita kwa huyo mwanamke, hadi mwisho wa siku yule mwanamke naye akafa. Sasa swali ni hili kwako we mwalimu unayetufundisha uzuri wa mbinguni na utaratibu wake. Tunalo swali hapa. Swali ndo hili sasa, wakamuuliza Yesu Kristo, basi katika kiyama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Katika siku ya kiyama watu watakapofufuka uko mbinguni, uko paradiso kabisa, huyu mwanamke atakuwa mke wa nani katika wale saba? Ni swali ambayo Yesu anaulizwa. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu wao. Kwa hiyo watu wanapotea kwa kutojua maandiko na uweza wa Mungu. Ndio maana tunahitaji kuishi maisha matakatifu, tujiconnect na Mungu, utafunuliwa mengi. Mimi nakwambia kweli, kufikia tu ya kusema malaika anazaa ni uongo, na wapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Sio mimi, Yesu Kristo ndio anasema. Kusema ya kwamba huyu atakuwa mke wa nani na wa nani huko mbinguni, huko paradiso. Kama una matarajio ya kwenda kuoa yule uliokosa kumuoa, unapotea kwa kutojua maandiko. Baada ya hapo akasema Mungu Yesu Kristo akasema, kwa maana katika kiyama hawaowi wala hawaolewi. Kwa maana katika kiyama, katika ufufuo, katika maisha ya mbinguni, katika maisha ya paradisoni, hakuna kuoa na hakuna kuolewa. Kwa nini? Akasema bali huwa kama malaika mbinguni, bali huwa kama malaika mbinguni ambao hawawezi wakazaa, ambao hawawezi wakaoa, ambao hawawezi wakaolewa. Mafunuo haya uyashike. Najua jibu lako na kwenda kulijibu, na nalijibu swali lako nalijua vizuri, kwa sababu hii ni swali ambalo watu wengi walikuwa, ama ni makosa ambayo watu wengi waliaminishwa ama wanaamini hadi leo, wakisema malaika anaweza kafanywa malaya. Ila itakuambia Kwani why ama kwa nini unafanya mapenzi kwa ndoto? Tutafika huko. Akasema, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana malaika samani, kwa maana katika kiyama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika wa mbinguni. Malaika wa mbinguni. Malaika wa nani? Wa mbinguni. Malaika wa wapi? Kwa hiyo malaika mbinguni hawaowi, malaika mbinguni hawaolewi. Malaika wanaweza wakachukua fomu ya mwanadamu ambaye mwanaume, sijawahi kuona malaika mwanamke, fomu ya mwanadamu ambayo ni mwanaume, lakini haijamaanisha kwamba wana uwezo wa kuzaana ama wa kuzaa. Malaika ni watakatifu. Lakini bado tunaendelea na mafundisho ambayo alinifundisha huyu malaika. Akasema hivi, malaika anawezaje kuzaa na mtu? Akaniuliza hiyo swali, malaika anawezaje kuzaa na mtu? Acha nikwambie siri kubwa juu ya malaika, siri kubwa ambayo labda hujaijua, nimefunuliwa, nataka nikufunulie. Ni kwamba malaika hawana damu kama tulivyo nayo sisi wanadamu. Wao hawana damu. Kama hawana damu, wana nini? Malaika yuko ama yuko ndani, yuko na umeme au moto ndani yake, umeme au moto ndani yake. Akasema ili mtoto azaliwe hapa duniani kunahitajika damu kutoka kwa baba. Sasa malaika hana damu. Malaika ana damu ya kutransfer kwa mke ili apate kubebesha mimba na mtoto aonekane. Kumbe malaika walio wasi, wale mapepo ambao tunawaita mashetani, ni malaika. Usisahau hilo. Japokuwa waliasi, hawawezi wakafanya mapenzi na mwanadamu. Malaika wa mbinguni hawawezi wakafanya mapenzi na mwanadamu. No, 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 no. Sahau hilo, liondoe katika yako. Sasa kwa nini mimi, wewe, sote tunajua ya kwamba kuna mari de nuit, yani mme wako wa usiku ama mke wako wa usiku? Tunajua watu wengi wanasumbuliwa na hizo ndoto, watu wengi wanasumbuliwa na hivyo. Malaika akaniambia hivi, shetani alipoanguka hapa duniani, alikuja hapa duniani akaunda empire zake. Alipounda hapa duniani empire, akatengeneza na mfumo wa kishetani na utendaji kazi wa kishetani. Moja, aliumba viumbe tofauti tofauti, lakini pia akaweza akawa na uwezo wa kuumba viumbe vya kiroho ambao wanaitwa Waingereza wanavitofautisha. Kuna fallen angels na kuna demons. Fallen angels ni malaika kabisa waliowasi kwa sababu ya makosa mbinguni. Wao wanaaminia ni watakatifu pia. Unaona? Na demons ni viumbe ambavyo shetani ama wa fallen angels waliokuja kuumba, kutengeneza hapa duniani baada ya wao kuanguka. Sasa wanafanya nini ili waweze kupata wengi katika ulimwengu wa roho? Wakawa wanatengeneza demo incarne, shetani anaochangamana na damu ama na mwili wa mwanadamu. Wanafanya nini? Wanatuma vile viumbe walivyovitengeneza vinakuja kufanya mapenzi Na wanawake ama na wanaume. Kwa wanawake, mashetani yao wanachukua yale maji meupe ya mwanamke. Kwa mwanamume wanachukua zile mbegu anazozitoa, wanatengeneza kupitia hizo vitu viwili, wanatengeneza shetani incarne, shetani mtu, yani shetani ama ni jini ama jini mtu. Sasa huyo jini mtu huyo ana uwezo wa kulala na mwanadamu na kumfanya mwanadamu apate mimba, na ukajiota kabisa, ukaota uko na mimba na unanyonyesha, uko na watoto katika ndoto, unalisha, ama uko na mwanamke, wewe mwanaume, lakini mwanamke yuko na mtoto. Mashetani. Njia nyingine ambayo wanazifanya, wanachukua maji meupe ya mwanadamu na ya mwanamke na mbegu, wanazifanya kwa IVF, niseme kama vile IVF, alafu wanatengeneza mashetani kupitia huko wao wanavyofanya teknolojia yao na sayansi yao, wanaleta kiumbe kingine, na ndo hivyo ama ndo maana unajikuta walala kila wakati kwenye ndoto, sometimes uko mimba, sometimes umelea, umezaa, sometimes unanyonyesha, mwanamke anakuja kukuonyesha mtoto, mtoto anakuita baba kwenye ndoto. Ni kupitia vile viumbe vilivyotengenezwa na demon incarne na mafallen angel ambao wakatengeneza wakawa na jini mtu, jini pepo, mtu pepo ama jini mtu, hivyo ni jina kama hilo ambalo hilo jini mtu lililotengenezwa kupitia hiyo system inaweza likafanya na wewe mapenzi na ukawa na mtoto kwenye mimba, lakini utazaa katika ulimwengu huu, utazaa katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo habari za malaika kuzaa ama kufanya malaya na mwanadamu, sahau, si kweli, ni uongo ambao mashetani pia ndio wanafundisha hivyo, kujaribu kupotosha watu, lakini malaika mbinguni hawazai na hawawezi wakazaa na hawana hiyo hamu ya kuweza kuzaa. Ni watakatifu, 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 watakatifu. Waliofanya mapenzi pale sio malaika walioitwa walikuja wakazaa, hapana, bali waliofanya mapenzi katika Mwanzo 6 ni wanadamu wana wa Mungu ambao tumewajua, wakaanguka kwa kufuata shetani na tamaa zake. Mungu akaona mabaya yameongezeka katika dunia, akaamua kuua ulimwengu. Najua ufunuo wote umeupata. Asanteni.